One, two, three, wapi shangwe na vigelegele? Hey. Kwa hivyo ũguo nĩ mwendete ageni nĩ niĩ mũteaga. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, our Governor, Kiambu County, our area MP, Mheshimiwa King'ara, our woman rep, our friend, our mother, Honorable Anne Wamuratha, cabinet ministers wale ambao wamefika wakiongozwa na rafiki yangu former governor wetu William Kabogo, and all protocols observed, kama vile ambavyo mmewakilishwa na viwango vyenu, wachungaji wangu JCM Church priests kutoka maeneo yote hapa nchini, wale ambao wamefika, viongozi wa kanisa letu la JCM Church na washirika wangu, roho yangu, watu wangu. I want to say that I'm so delighted. Na kwa sababu kuanzia jana wakati nilitangaza rais unakuja hapa, tumebandikwa majina na ni vizuri. Sasa rais, mimi ndiye Gathungu. Na majina yangu naitwa Bishop Ben Kamau, nimeokoka na mpenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na zaidi ya kunipa kazi ambayo ninafanya katika kanisa hili. Na rais ni rafiki yangu. Sasa ukiongelesha rafiki yako, unajua Mofam amekuja na ametetemeka kidogo. Mama Ken ndiye nimeona amejitia ujasiri, na rais ni kwa sababu tunakupenda. Na kanisa la JCM ni kanisa ambalo huwa linafikiria kwa akili zake peke yake. We are a very independent church na tumetoka independent. Na kwa hivyo sisi tukisema tunapeana unga Wednesday, hatupeanangi maharagwe. Tukisema tunapeana pikipiki, hatupeanangi gari. Siku ya gari ikifika tutasema. Kwa hivyo ukisikia hili kanisa linakupenda, usitafute upendo mahali kwingine. Huo upendo uko hapa na ni ukweli. Kwanza, pamoja na viongozi ambao wamekuleta, tunashukuru sana kwa sababu leo mimi hata ukitoka uende na usiniongeleshe tena, umeguza roho yangu, kwa sababu wakati umeingia the Lord Store, hiyo ndiyo roho ya Bishop Ben. Wakati umekanyagisha miguu yako hapo, sasa nimejua kutoka saa hii mpaka utakapoenda hiyo, utakapokurudi hapa kuwa mwinjilisti, ili kanisa hakuna wazazi wangu watalala njaa. It is our third anniversary tangu tulipoanza kanisa hili. Mimi nimehudumu na kanisa la AIPCA tangu nikiwa mtoto, nimetawazwa pale. Na ukiona mimi ni shujaa na huwa siogopi, huo ushujaa nimetoa pale, sababu hilo kanisa ni kanisa letu, na hilo kanisa ukiwasha tunawasha, ukinisukuma tunakusukuma, na hiyo ndiyo roho ambayo inaishi hapa JCM. Lakini miaka 3 maono yetu yakawa makubwa. Ninaongea Kiswahili, najua Kizungu. Naongea Kiswahili kwa sababu ya wazazi wangu wamekaa pale. 45% of the congregation 45% of the congregation in this church are 50 and above years.
Alafu tuna vitengo vitatu katika hili kanisa tulipoanza. Tuna kitengo cha wazee, na kama naweza kubalika, wazee wote wa JCM, baba wa nyumba, hebu kila mtu asimame mahali ameketi. Mababa wa nyumba wote wasimame, hata kule nyuma mababa wote, hata branches, hata wazee ambao wametoka branches wasimame. Hao ndio baba wa nyumba wako pale. Asanteni, Mungu awabariki. Tena katika hili kanisa tuna kikundi kinaitwa The Beautiful People. Hao ni kina mama wanaitwa JCM Compassionate Women Council. Kama naweza kubarika Mheshimiwa Rais, Women Council wote hata branches mnaweza mkasimama ili Mheshimiwa Rais awaone na afurahi, kwa sababu leo tulisema ni siku yenu. Kila mama wa JCM simama mahali ulipo, let us celebrate our mothers. Let us celebrate our mothers. Amen. Halafu katika hili kanisa tuna kikundi cha Gen Z. Mheshimiwa Rais, ninafikiria katika Kiambu County hili ndilo kanisa ambalo limebeba Gen Z wengi. Si mngesimama tu rais awaone wengine wenu, si eh? Let us celebrate Jesus Gen Zs. Amen. Mnaweza kuketi, asante sana. Na hizo program ambazo umesikia zote zikitajwa hapa, Mheshimiwa Rais, Gen Z they occupy 70% of our programs, kwa sababu hiyo ndio roho yetu, na wao ndio unasikia wako colleges, wako universities na wanasomeshwa na hili kanisa. In this church we have a category ambao tunaita wake wa Mungu, au ni wale wake waume zao walifariki na wakaachwa bila wengine msaada, lakini wakati tulifungua hili kanisa wakapata nyumbani. I would request all wives of God, atumia munene atumia munene au ni wajane ambao we take care of them in this church. Wana siku zao za kuabudu, wana siku zao za kuketi chini na kutiana moyo, na wengi wao ndio tuna watoto wao mashuleni, na huwa tunashukuru Mungu and they are part of the big team of intercessory. Pia katika hili kanisa tuna kikundi kinaitwa 60 and above, au ndio wazazi wetu katika hili kanisa. Nauliza wazazi wetu wa miaka 60 kwenda juu, kikundi kinachoongozwa na Mama Irongo, wasimame wote. Hao ndio kikundi cha miaka 60 na kuendelea, na unaona vile ni warembo hao, tunawaweka vizuri. Mheshimiwa Rais, asanteni. Na hao kila Alhamisi kuna gari letu la kanisa ambalo hupeleka chakula kwao nyumbani, na zaidi wale ambao wameshindwa kuja kanisani kwa sababu ya uzee. Pia katika hili kanisa tuna wazazi wachanga, ndio tunaitanga young parents, wanaume na wanawake, ambacho kinaongozwa na Shiko. Can all young parents rise up? Na nyinyi mko na nguvu, msimame mkiweka mikono pamoja, mkishangilia rais wetu ametutembelea. Tumpigie makofi mazuri. Hao tunawaita young parents. Vikundi vyote hapa kanisani vimejumuishwa. Mheshimiwa Rais, naweza kunena mambo mengi lakini leo sitaki kwa sababu mimi hulia. Sorry, tuna kikundi cha PWDs, people who are able differently. Maybe naweza uliza wale ambao wakiongozwa na Francis Wakuku, wanaweza wale ambao wanaweza wakasimama, wale ambao unaona wote wako na mikongojo, hao tunawaita people who are differently abled, wako na uwezo mwingine ambao wanaweza.